Gerard Mkude anamtafuta ni Jezi Moloko Ducapel, lazimisha kupigana na Jezi Moloko ndani ya nafasi nzuri kabisa, Marcus Mpia Nzengeli. Wandewa wameanza kazi yao, wananchi wakiwa wamechomekea, wanafurahishwa na Max Mpia Nzengeli ndani ya Max Day. Azam Complex ni ya kijani na njano, anaona kama ilichomoka hivyo, anachomekea mwenyewe mkongomani huyu, nyota huyu ambaye anakandamiza kitu kizuri kabisa ndani ya kamba. Jonas Mkude Nungunungu akapita kwa kasi kabisa, Jezi Moloko. Max Mpia Nzengeli akamtazama golkipa akamwambia, yani hapo bado hujasema mpaka useme, yani hapo bado. Max Mpia Nzengeli weka kichwa kizuri kabisa, amechomekea akiwa ni waziri wa kazi maalum, nyota nayo Max Nzengeli, waziri kazi maalum. Stephane Aziz Ki, Stefano anaiomba tena, Stephane Aziz Ki, Stefano weka ndani ya Hafiz Konkoni, ni Konki Master, ni Konkon Hafiz, striker ambao Miguel Gamondi anasema alianza kumlinda atafute fitness yake, akifunga bao striker wao waliyemtegemea afanye vizuri ameanza kufanya vizuri. Max Day inanogeshwa tena na Hafiz Konkoni. Nani hataki kufurahi? Hapa hakuna papatu papatu kaka, hapa hakuna papatu papatu dada, ni boli tu ya kitabuni napigwa. Mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki alifanya kila kinachowezekana, mpira ukamkuta Konki Master Hafiz Konkoni. Max Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, anapenyeza mtafuta Zizu wa Ivory Coast. Zizu, oh wow, Pacome bado, Pacome Zizu, Zouzoua, mama we! Ipo dawa moja maarufu kwelikweli, inatibu magonjwa yote, malaria, UTI, tena sugu, homa, inaitwa Azuma wa Ivory Coast. Pacome Zouzoua, Ali Profesa Max Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, anapenyeza pasi ya upendo, upendo wa agape, upendo wa kwenda peponi, inamkuta Zizu wa Ivory Coast. Pacome Zouzoua, Profesa Boli Azuma anatibu UTI, anatibu rasharasha kichwani, anatibu rasharasha usoni. Zizu, watu wamelala chini, watu wanalia, watu wanatambaa, inamkuta Zizu the master professor, Eli professor akaikosea, akasaisha. The best man knows to correct mistakes. Oh wow, hii ni bleach kweli, hii ni bleach kweli, na inajua boli. Amewatesa kwelikweli. Asas anakwenda juu, anafurahia. Max Day, mtoto mashallah. Oh, kama enzi zangu nacheza boli. Kibabage amepepea kama kibendera tu, anaweka cross. Oh, wow! Clement Mzize, mwite Drogba Bongo. Huu ni star kweli kweli, anafunga bao bwana, nikumbusha mbali kabisa enzi za Didier Drogba wa moto akiwa Chelsea ya England. Aggregate 6-0, live score 4-0. Pasi ndefu inamkuta Clement Nixon Kibabage, inamkuta Drogba Bongo. Clement. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty na anamfuata goalkeeper. Hiyo hapo Tito, kwa mujibu wa referee Amalila Monje katika nafasi ile. Tito, bao la kufutia machozi kwa Zalan. Oh, bao la kufutia machozi ilikuwa cheza fao Ramazan Abdi.
Kweli ni mateso kweli. Maxi Mpia Nzengeli, hapana shaka. Max Mpia Nzengeli, obviously he scores second goal in this game. Max Day is very wow. Birthday boy, happy birthday sure boy. Clement Mzize alikimbia akamwekea tena Maxi Mpia Nzengeli, what a move! Move kali kwelikweli, hata wapinzani wameipenda, si ndio jamani? Hata upande wa pili si mmeipenda hiyo? Hazionekanagi mara nyingi hizo. Maxi Mpia Nzengeli, bao la pili kwake katika mchezo huu, bao la sita. President anasema 5 plus 1, amechomekea rais wa Yanga Privadinho.